Siku moja baada ya kamati ya elimu kwenye bunge la kitaifa kutoa mapendekezo kuhusu kuajiriwa kwa walimu 26,000 wa JSS kwa ajira ya kudumu, baadhi ya walimu hao wanapinga vikali pendekezo hilo. Wakizungumza mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi, walimu hao wamesema mapendekezo hayo yanaenda kinyume na maagizo ya mahakama na kukiuka haki zao, kwani yanabagua zaidi ya walimu 20,000 wanaofaa kupewa ajira ya kudumu.
Rais, umesema umeajiri walimu 56,000. Tume ya kuajiri walimu inapinga yale ambayo umetangaza kama rais. Nani mkweli kati yenu? Kwa nini tu? Kwani serikali yako ina midomo miwili? Kwa nini? Nani mkweli? Nani mwenye anastahili kuajiri walimu?
Which other term do you want us or do you want the court to use to justify what it has said it is an illegality? That is one. Number two, recently we had a government official saying that now that the JSS teachers are on the streets, they have a backup. And they are saying that it is a government policy for us to stay in internship for 2 years. I also want to go back to the same government official and tell him that he should also tell the MPs to wait for 2 years also before they start dishing the permanent and pensionable letters to their relatives, to their friends.